Ya Yanga na Azam. Tutakuja kuzungumza huu mchezo tarehe itakapokuwa rasmi, lakini ikiwa hivyo basi mnyonge mnyongeni, lakini anajijua mteja kwa mwenzie ni nani. Tumemaliza. Haijalishi uko wapi. Tena Gombani ambako mwenyewe hana unani. Hamna mtu mwenye utawala wake.
Wakina Popat wenyewe hawatamani, yani wanatamani hata yule zimamoto apite.
Kwa nini?
Huwezi ukatamani kukutana na Yanga, yani kipindi unajijua haupo vizuri.
Kwani Yanga ana shida gani jamani? Yanga asiyeshiriki michuano ya kimataifa. Yanga yupo na Stephane Aziz Ki wake na kina Mudathir Yahya. Wana shida gani? Wao wanafanya mazoezi wakijiandaa kurudi kwenye ligi kumalizia mechi tatu zilizosalia kama nne na ya mtani wake. Watu funge. Unajua nani Nira, huu mwaka umekuwa uko busy sana kwa sababu tuna michuano ya CHAN ambayo inatarajiwa kuanza mwezi wa 8.
Shida
Kwa hiyo lazima ligi tuimalize mapema.
ya kukutana na wale jamaa. Wale jamaa hawana dogo.
Yanga.
Hawana jambo dogo hata kidogo. Watakuchukua tano Zanzibar kule, bango litaenda kukaa Chamazi. Kwa hiyo yani actually hata Azam mwenyewe.
Kwa nini Mwayombo uzungumzia habari za Yanga? Hazikufurahishi?
Kabla hajatia neno hapo kwa sababu
Mwayombo, mbona habari za Yanga huzizungumzii? Hazikufurahishi ama ufurahi uwepo wa Yanga kule Gombani Pemba?
Hivi kuna nusu finali ya Champions League eh?
Champions League gani?
Ah, nasikia kesho, leo na kesho kuna mechi ya Champions League inapigwa Zanzibar.
Champions League gani? Kombe la Muungano, kombe la Muungano wa kihistoria.
Ah, kumbe ni kombe la Muungano.
Ni kombe la Muungano. Tumesherehekea miaka 61 ya Muungano juzi. Kwa hiyo kwa kujumisha umoja, amani na mshikamano.
Ah.
Kwanza.
Eh.